Poleni dada zangu, mlipofika ni kwenye kilele cha mwisho kabisa cha kufikiria, ambacho mkijui ni hamuwezi kumridhisha mwanaume hata kama dunia ikiumbwa upya. Tutakwambia hatupendi mwenye tumbo kubwa na utatufumania na kimbaumbau kama mange. Tukisema tuelewi njiti, utageuza shingo kumtazama mtu na nyama zake. Mnapunguza tumbo na mafuta, mnaongeza idadi ya wadangaji tu mjini. Matokeo yake ni Mloganzila kujaa watu wenye akili zenu badala ya wagonjwa serious wanaoteketea kwa maradhi. Leo kaja muhuni na ofisi yake yenye kodi isiyozidi 75,000. Mnampa hela ili awatoe utu wenu kwa kigezo cha kuwapunguzia mafuta yaliyozidi. Mwalimu wenu kipofu ndio, basi jitahidini muwe mnamuona kweli. Aliyekudanganya wanaume hawapendi tumbo kubwa, mwambieni awakumbushe wanaume hawapendi pia mwanamke asiye na akili. Dunia haimtambui tena mwanamke kwa kigezo cha shepu au flati, bali anaongeza nini kwenye wazo la maendeleo aliloleta mpenzi wake mezani. Huko kwenye ufundi kitandani na shanga nyingi kiunoni tumeshatoka pia. Unaweza kuwa na viuno feni na bado tukaenda kuongea future na asiyetuchosha mchezoni. Endeleeni kupungua na kuongezeka. Endeleeni kuziweka afya zenu hatarini kwa magonjwa yote hatarishi. Mkianza kutajua bei za kujitibu kansa na magonjwa ya zinaa yasiyotibika, chungeni msirudi kwenye peji za watu kutia huruma ya kujitakia. Yakiwakuta rudini saluni kwa mwana. Hatujashia starehe, hatuwezi kushia hasara. Jikazeni, mtaliwa sana mwaka huu. Shuba miti.